2-0. Tumekuja raundi ya pili hivi sasa na yenyewe ni mechi ngumu kweli kweli. Kinachoweza kutupa imani kidogo ama matumaini kidogo ni namna ambavyo timu yetu imeboreka kuelekea katika mchezo huo. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu kidogo yanaweza kutupa matumaini ya kwamba tunaweza tukapapatua na Azam FC tukapata kitu, lakini otherwise ni mechi ngumu kweli kweli. Hizi ni zile aina ya mechi ambazo hautamani zifike. Ni mechi ambazo ukilala ukiamka ukisikia imesogezwa mbele sasa, alhamdulillah, asante Mungu, lakini unakuwa umechoma tu sindano ya ganzi, ikiisha maumivu yako pale pale. Kwa hiyo ni mechi ambazo sema kweli zinakunyima usingizi, ni mechi ambazo zinakutia mawazo, ni mechi ngumu, lakini tutakwenda kujiandaa kadri tutakavyoweza, twende tukawabishie bishie Azam FC.
Hatujamuona Elie Mpanzu leo. Nimeona maneno ya waja huko mtandaoni wanaanza kunong'ona. Vipi situation ya Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu ni majeruhi kama ilivyo kwa Ino Loemba pamoja na Baraka Mwangosi. Kwa hiyo watatu hao hawakuwa sehemu ya mchezo hii leo kwa sababu ya majeraha waliokuwa nayo na wanaendelea kupatiwa matibabu. Tusubiri kama kutakuwa kuna taarifa mpya yoyote kutoka hapa kuelekea mechi ya Azam FC tutawajulisha.
Kwa hiyo tusiwategemee mechi ya Azam.
Lakini Elie Mpanzu anadai kwa
Kudai
wanasema kwamba leo hajaonekana kwa sababu amegomea, anataka pesa zake za usajili za mkataba wa usajili juzi mpaka apewe.
Ni taarifa ya inasemaje taarifa?
Kwamba leo amegoma kujumuika na wenzake kwa sababu anadai yule mkataba wa usajili juzi pesa zake za awali za awamu ya kwanza hajalipwa.
Amegoma kuja kwenye mechi
Kujumuika na wenzake kwenye timu kambini.
kwenda Mpanzu hayuko kambini. Mpanzu yuko nyumbani kwa mapumziko na matibabu. Kwa hiyo hayuko kambini na anapotakiwa kwa ajili ya na leo asubuhi alipelekwa hospitali na madaktari wetu kwa ajili ya kwenda kumfanyia vipimo zaidi. Baada ya kutoka hospitali akarejea nyumbani kwake, madaktari wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na wachezaji wengine. Wachezaji wanaokuwa na majeraha ndani ya klabu yetu huwa hawakai kambini, wanakaa nyumbani. Daktari kama kuna matibabu ya kufanyika kambini, anakuja kambini, anafanyiwa matibabu, anarudi. Ndio maana juzi umeona wakina Hamza wamekwenda kambini. Sio kama alilala pale pale, alifika akaangaliwa na madaktari kisha akarejea nyumbani. Kwa hiyo kwa Mpanzu na yeye status yake ni hiyo hiyo, ni majeruhi na anafanyiwa vipimo. Kwa hiyo kama anatakiwa kwenda hospitali anapelekwa na madaktari wetu kama ambavyo imefanyika hii leo, anarudishwa nyumbani kwake, anaendelea na matibabu akiwa nyumbani, kambi huku inaendelea vizuri. Mpanzu ana mkataba na Simba Sports Club. Yaani hata kama ameongeza mkataba mwingine hawezi kugomea kushiriki shughuli za Simba kwa sababu hajalipwa fedha ya mkataba ambao hajaanza kuutumikia. Hilo lazima mlielewe. Hata kama wewe Millard Ayo Rama unapewa taarifa unaichuja tu kidogo alafu unatumia tu akili yako. Mpanzu mkataba wake na Simba huu ambao wanaotumikia hivi sasa unaisha mpaka mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo hana sababu yoyote, hana excuse yoyote ya kugoma, kwa sababu kwa sasa yupo ndani ya mkataba wake huu hapa ambao hadai hata shilingi moja. Mkataba aliyousaini ataanza kuutumikia mwezi wa 8. Sasa just imagine una mkataba hapa wa miezi 4 wa kuitumikia klabu yako, alafu ugome kwa sababu mkataba ambao haujaanza hata kuutumikia miezi 4 ijayo ugome. Sijui ina make sense hiyo, eh? Yaani wewe umepanga zako nyumba, alafu bado kodi yako haijaisha kwa muda wa miezi 4, ukamwambia baba mwenye nyumba nitakupa kodi yako wiki ijayo, haujampa, alafu ukute kufuli pale kwenye mlango wako. Ukimuuliza akamwambia haujanilipa kodi yangu ya miezi 6 inayokuja, wakati hivi sasa una miezi 4. Wewe ushawahi kuona namna hiyo? Kwa hiyo ni kataarifa ka kijinga ambako lengo lake ni lile lile la kutaka kuharibu amani ndani ya klabu ya Simba. Na mimi niwaambie tu wale wote ambao wanaeneza huo uzushi wameshindwa. Simba hivi sasa ni moto bati.
Sisi tunachoangalia ni kupeleka moto, ni kuwafunga watu, basi maisha mengine yaendelee.
Ndo maana wakasema pengine mnataka ushindi ule wa mezani.
Semaji, kuna
Wakati wewe unasema nyinyi kazi yenu kupeleka moto na kuangalia mechi zenu. Wakasema mlitaka pointi za mezani.
Sisi hatukutaka pointi za mezani. Tulitaka tu kupata ufafanuzi wa kisheria. Imekuwaje mchezaji ana passport mbili? Sisi tulikuwa tuko hapo tu. Yaani inawezekanaje mchezaji kwenye club anasomeka ni Mtanzania, alafu kwenye TMS mifumo ya FIFA anahesabika ni mgine? Ndio tukauliza tu, jamani, Tanzania inaruhusi kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha?
Kwa nia njema.
Maana hiyo tafsiri yake huyu mtu ana uraia pacha. Kwa hiyo tukauliza tu, bwana huyu mbona kwenye system tukiangalia tunamuona ni mwingine, lakini mbona tukija kwenye mifumo yetu ya ndani mbona tunamuona ni Mtanzania? Inakuwaje kuwaje hapa? Yaani inawezekana vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufahamu tu hilo, kama je, inawezekana ya kwamba mkawa na uraia pacha? Ni hilo tu, kwamba huyu mtu ana pasipoti ya nchi yetu sawa, ametimiza vigezo vyake na kila kitu na nini, lakini inakuwaje na ile ya Guinea bado iko hai? Sio, mnaelewa hapo eh? Kwa sisi tulikuwa hapo, tulikuwa tunataka tufahamu kwa nia njema na tujue kama hiyo inaruhusiwa na sisi tumbadilishe Oura, umeona bana, awe Mtanzania alafu aendelee kutumia pasipoti yake Ivory Coast, anakuwa Mtanzania. Tunakwenda na sajili mchezaji mwingine wa kigeni, tunakuwa nao 16 raia wa Ivory Coast na Senegali na Mali na wapi, tunawapa mikoa hapa. Yani ndo msingi wa hoja yetu, lakini nia yetu ni njema kabisa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Na jibu mmepata?
Bado.
Mmeridhika na majibu?
Ile sio hukumu. Tunasubiri hukumu.
Lakini mmetupiliwa mbali.
Ile sio hukumu.
Hukumu ni nini?
Itatoka, tutatumiwa sisi hukumu. Sisi mmesoma pale wamesema wataambatanisha, ile sio hukumu, ile uwezo kusema chochote, ile sio hukumu.
Lakini shauri yenu si limetupwa?
Tunasubiri subiri hukumu. Yaani hata msiona, yaani mnafikiria kuna shida kubwa sana. Hamna shida kubwa sana. Yaani ni kutaka tu kujua. Je, huyu mtu anaweza akaitwa akachezea timu ya taifa ya Tanzania? Na mimi ni wapeni homework moja. Ikitokea timu ya taifa inatangazwa, mko pale waandishi wa habari, jina la Mohamed Damaro lisipotajwa, muulizeni Mwalimu Miguel Gamondi. Kuna Mtanzania anaitwa Mohamed Damaro, haujaridhika na kiwango chake ama changamoto ni nini mpaka hajaitwa kwenye? Jaribuni kumuuliza hilo swali, nadhani tutapata majibu. Kwa hiyo tuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye club level, lakini hawezi kucheza kwenye national level kwa maana ya national team. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuuliza na nini vitu kama hivyo vidogo vidogo tu, wala it's not a big deal, na wala sisi hatutaki kukata point ya mtu yoyote ule, sababu sisi tunajiamini ya kwamba tuna uwezo tukakidimua vizuri hapa uwanjani, na kama ni ubingwa tunaweza tukaupata tukiwa hapa hapa uwanjani, lakini tujue tu huyu Mtanzania mwenzetu mbona ana yani kwenye TMS anasomeka ni raia wa Guinea.
Yaani hamtaki utata.
Yani ukienda FIFA sasa hivi ukauliza Mohamed Damaro unaambiwa huyo ni mtu kutoka Guinea, lakini ukienda pale Karume unaambiwa huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuulize hivyo vitu kidogo tu, ni ufafanuzi tu, wala msipaniki sana.
Msiporidhika
Ahmed, kuna
Msipaniki.
mtaenda kasi.
story kwamba barua iko mfuko wa shati ya kwenda kasi.
Wewe Jadu ukawa na uraia wa nani wa nchi. Yani ni hivyo, yani it's not a big deal, yani so issue. Yani ni padogo, yani kutuambia bana, kwa mujibu wa kanuni zetu inaruhusiwa. Tukiingia kwenye mifumo ya FIFA tunakuta bwana Jadu huyu ni raia kutoka Senegal, lakini tukija kwenye mifumo yetu hapa tunamuona huyu mtu ni Mtanzania. Ni kuambiwa tu bana inaruhusiwa basi tumemaliza. Yani it's not a big deal. Yani hata pale Karume msio mnaenda kuna nini kutufuatilia.
Kwa upande wa pili wanafurahia, wanasema kwamba wameshinda kesi pasipo hawajachoma hata mafuta,
Sawa yani. Yani haina shida, yani sio vita, yani ni kujua tu.
Watu wasimuelewe Simba vibaya.
Yani hatuna nia mbaya na wao. Kwa sababu kwanza ngoja niwaambie kitu kimoja.
na mnaamini mtajua.
So, kwa sababu kwanza sio kama huyo mchezaji tunamhofia sana.
Okay.
Atishi. Ni mchezaji wa kawaida ambaye sisi tungependa kuona wanaendelea kuwa naye kwa sababu ni garasa mno. Umeona bana, anawaongezea tu mzigo pale.
Sisi wala hatuna shida naye hata kidogo.
Kama mnachokifanya kwa maslahi ya mpira.
Yaani sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa, kwa sababu ikisharuhusiwa maana yake ni kwamba sisi tunaangalia okay, hapa kwenye timu yetu.
Tafsiri ya kanuni
Anyway, wewe EWURA, wewe utabadilisha uraia. Mipango inaruhusiwa katika nchi yetu. Unakwenda unabadilisha uraia, alafu tunakuwa zetu Ivory Coast tunachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia, ukihesabu hivi unaona mbona Simba wana wageni 16. Kumbe ndani yake humo kuna wengine, kuna Muhaya, kuna
Tanzania.
Nyakyusa.
Mnyakyusa. Kwa hiyo ni tujue na sisi
Hii simu.